This is special for you.
Shukrani zangu nyingi za kufikia wewe ambaye unatazama Special 4 U TV. Unga kushuka 90 bobs baada ya Raila Amolo Odinga kufungua kiwanda cha unga. Ibana, inawezekana Raila alikuwa na vision tofauti na kile ambacho kinafanyika kwa serikali, ama ni kipi ambacho kinaendelea? Kupitia ukurasa wao wa mitandao ya kijamii ameweza kuandika yeye mwenyewe katika ukurasa wake akisema, sisi katika Azimio tunatetea ukombozi wa tatu wa jamhuri yetu, ukombozi wa kiuchumi wa watu wetu kupitia usalama wa chakula ulioongezeka, uundaji wa nafasi za kazi, biashara ya kilimo, uongezaji thamani na ugatuzi. Kutokana na hali hiyo, nilifurahi kufungua kiwanda cha kusaga mahindi cha Kigoto huko Homa Bay. Ninampongeza Governor Gladys Wanga na utawala wake kwa kuanza haraka kuwahudumia wananchi. Wametumika kama mfano kwa kaunti. Hicho ndicho alichosema Raila Amolo Odinga kama unavyotazama katika picha hii akiwa na kata ule mshipi wa kufungua kiwanda hicho ambacho ameweza kukifungua yeye mwenyewe. Kiwanda hicho kinachojulikana kama Kigoto cha unga huko katika kaunti ya Homa Bay. Raila Amolo Odinga unadhani alikuwa na vision tofauti na iliyopo hivi sasa? Ni kweli labda zile 6,000 angeweza kuzigawa, ama kwa nini Raila Amolo Odinga unadhani hakuweza kuchaguliwa? Unadhani aliaminika kwamba kile anachokisema ni uongo ndio maana hakuchaguliwa? Lakini all in all, pongezi kwake. Nasikia unga utashuka mpaka 90 bob. Hiyo itakuwa ni faraja, na pia nadhani itakuwa ni upinzani pia kwa wale ambao watakuwa wanapeleka unga huko Homa Bay, na kama huo unga utaweza kufika countrywide, basi inaweza ikasaidia pia unga kushuka, kwa sababu wanasema kwamba wewe unapomkuta mwenzako anauza kwa bei ya juu, lakini anachonunua ananunua kwa bei ya chini, basi wewe nenda kapate faida kidogo, kapunguze bei yake. Kama alikuwa anauza 200, wewe kauze hata 150, basi wewe utapata faida kuliko yeye, kwa sababu labda unaweza ukakuta mahindi ananunua na labda 90 bob ama 100, alafu yeye anauza unga labda na 200, alafu wewe ukaenda ukanunua mahindi same same 90 bob ama 100 and then ukauza na 150, na maana wewe utapata faida zaidi kwa haraka na biashara yako itaenda mbio. Raila Amolo Odinga hicho ndicho ambacho amekifanya kwa hivi sasa, kuweza kupunguza ama kuweza kufungua pia kiwanda hicho cha unga huko Homa Bay. Lakini pia amempongeza Gladys Wanga kuweza kuanza kuwahudumia wananchi kwa haraka zaidi. Unadhani wanataka kwenda tofauti na serikali iliyopo? Maana serikali ilisema kwamba tuwape mwaka mmoja mambo yote yatakuwa sawa. Unadhani wao wanataka kwenda tofauti, yeye anataka kuendesha kama serikali tofauti, ama unadhani aje? Yaani anataka kuwachukua wale magavana wake ambao wako upande wake na waweze kuongoza kufanya vitu vya haraka. Unadhani vision ambayo inaonyeshwa kwa hivi sasa, nadhani baada ya miaka 5 kama magavana wote wangekuwa wa Azimio na rais ni wa Azimio, unadhani kungekuwa kuna utofauti mkubwa na kile kinachoendelea hivi sasa? Weka komenti yako hapo chini. Kwenye komenti ndipo panapokuhusu Raila ndao unavyomuona anakata mshipi bana. Mahindi hivyo inavyosemekana kwamba Kenya chakula ni shida, lakini msaada umetolewa Somalia. Inakuwaje? Kama tunaweza kugawa mpaka chakula nje ya nchi tukapeleka, vipi kwetu? Mbona hali ni ngumu, hali ni tete. Unga 130, 230 mpaka 200. Yani hali ni tete sana sana. Kiukweli kama hili jambo linaweza likafanyika, wakajitokeza watu wenye uwezo wa kufikiria pakubwa kama wanavyofikiria hawa, basi mambo yote yatakuwa ni mazuri na mambo yote yatafanikiwa. Kupitia hapa Special 4 U TV, sorry sikuweza kujitambulisha before.
Wacha nijitambulishe.
Now, my name is Jack Special from Special for You TV. Unaweza ukancheck pale katika ukurasa wa Instagram, natumia JackSpecial_1, au sio? Kama unavyotazama katika kala hiyo ya purple hapo chini na maandishi ya blue, unaona kuna IG JackSpecial_1, Facebook Special for You TV, TikTok Special for You TV.
Yes, ukipita pita hapo unaweza ukanipata kupitia majina hayo hapo. Yeah. Weka komenti yako, dondoka komenti yako hapo chini kwa kile ambacho umekisikia hapa kupitia hapa hapa Home of Trends, wananiita J Special, Jack Special. Kwingine wapi mtu wangu kama sio hapa? Unga kushuka 90 bob. Je, unadhani itawezekana kweli kuweza kuisaidia ama na wenyewe watafunga hicho kiwanda? Gladys Wanga Ziusi na Raila Amolo Odinga wakipeana mikono wakiwa wanafurahi wakicheka kuonyesha kwamba ile slogan ya Azimio ya kutaka kuipeleka Kenya mbele basi ndio inakwenda kufanikiwa, japo ni kwa njia ya upinzani, sio kwa njia ya serikali. Mimi niishie hapo, sina mengi. Wananiita J Special, Jack Special, the one and only, as I told you man, be simple, be social. Hadi wakati mwingine, asante sana.